Zangu waandishi wa habari, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Tulizungumza hapa siku mbili kabla ya mechi, ilikuwa tarehe 12 nakumbuka, kabla ya mechi ya Simba na Yanga kwa ajili ya ngao ya jamii, si mnakumbuka? Na nikawaambia Yanga hawezi kuchukua kombe, hiyo ngao ya jamii inaenda kwa Simba. Niliyazungumza kwa dhati mimi kama nabii, na nikasema kwenye ligi hii Yanga atakuwa ni mshindi wa tatu. Kwenye ligi hii wakaloge wakawange, yeye atakuwa ni mshindi wa tatu kwenye ligi hii. Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 8 2023. Narudia kauli hii, eti Yanga amefunga sisi goli 5, mnatamba we. Mimi nimetabiri unabii wa ligi kwamba Yanga atakuwa mshindi wa tatu kwa sababu wametapeli fungu la 10, kwa wanalaana ya kuto kurejesha fungu la 10. Ule ushindi wa magoli mawili ya Marombo, si ni Marombo ile ya South Africa, niliwapa magoli 4, hapa mawili watafunga, wakalipiwa na dada mmoja kutoka Arusha, Kilimanjaro sijui. Na baada ya hapo wakaenda South Africa, nikamwambia watashinda kule. Kwenye ile pesa ambayo mama kwa anawapa walitakiwa walete asilimia 10, hawajatoa. Na ndio maana hata ile kombe la Afrika wakalikosa. Si mnakumbuka niliwanawa wakanawika. Watanzania mliona, viongozi wa Yanga mliona, mkanizalau, mkaniona mtu ambaye sefa. Ligi hii 2023-24 anayeongoza ligi na kuchukua makombe ni Simba Sport Club. Huyo ndio mshindi. Na mshindi wa tatu huyu ni Yanga. Yanga ndiye mshindi wa tatu. Wakubali wakatae, ndivyo ilivyo. Wamlete Messi, wamlete Ronaldo, wamlete Arnold Schwarzenegger, wamlete Rambo, wamlete Chuck Norris, wamlete Bruce Lee, wawasajili kama wachezaji, bado Yanga haitaweza kufurukuta. Yanga atakuwa mshindi wa tatu kwenye ligi hii. Mimi ni mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Nikisema nimesema, hakuna kufuta. Shalom, shalom. Nitoa wito, ninahitaji kuonana na viongozi wa Simba. Ninahitaji kuonana na viongozi wa Simba. Mkiwa tayari, ninapatikana kwa 0655223799. Naomba kuonana na viongozi wa Simba. Namba yangu ya simu ni 0655223799 ili niwakabidhi password ya ushindi. Niwakabidhi password ya ushindi ya kuchukua makombe yote. Amina.